Merry Christmas and Happy New Year everybody, au sio my people? Mimi naitwa DZ Don David Don aka Mr Newspaper. Hii ni Metro Media TZ. Habari zenyu bwana. Bwana, it's been a long time. Karibu sana mezani, karibu sana maskani. Hapa ndio sehemu pekee ambapo tunazungumza na kuyajadili yale yote yatakayokuja mezani mwetu na sisi tunayasambaza kama upendo vile, au vipi bwana? Bwana, habari ya mjini ni Konde Boy Harmonize amezidi kutrend na amezidi kufanya kile ambacho yeye anaona anayofaa kukifanya. Bwana Harmonize ameachia ngoma tatu kama alivyoahidi kabla ya mwaka kufunguka. Yaani inafunga mwaka na inaifungua mwaka. Ngoma tatu kaachia Harmonize ambazo aisee poa kali sana. Kama mnavyojua Harmonize huwaga hakopeshi, hafanyi baya inapokuja swala la career yake na sanaa yake kwa ujumla. Sasa kaachia ngoma na dada mmoja, ni dada I think. Yeah, anaitwa Yana. Ngoma inaitwa Six Round, au sio bwana? Lakini kaachia ngoma na vocalist pamoja na mshikaji mmoja hivi, ngoma inaitwa Uko Wapi. Lakini ngoma ambayo inazungumziwa na ngoma ambayo imekuwa gumzo ni ngoma yake yeye na Mbosso, inaitwa Leo. Ngoma inaitwa Leo. Hiyo ndo ngoma ambayo imekuwa discussion, imekuwa topic. Kwanza ikumbukwe hao wote walikuwa chini ya WCB Wasafi, bosi wao akiwa Diamond Platnumz, na kila mtu katoka kwa wakati wake, au sio bwana? Alianza Harmonize, akakisanua, akaendelea kuendelea na maisha yake ya sanaa akiwa kama solo artist, ambapo yeye mwenyewe akawa na lebo yake ambayo inaitwa Konde Gang. Lakini baadaye akaja Mbosso, akaondoka zake, akawa na lebo yake inaitwa Khan Music. Sasa hao bwana wamekutana katika collab hiyo, ngoma moja ambao mimi nafikiri tokea tuanze kuwafahamu hawa watu wawili hawajawahi kufanya ngoma ya pamoja. Hii ndo ngoma yao ya kwanza. Mjadala umekuja, nani kaua? That's the topic. Hiyo ndo topic yenyewe. Nani kaumiza? Bwana we. Hii. Kwanza ngoma kali. Ngoma kali. Mimi nimesikiliza. Unajua utofauti nilouona mimi binafsi pale katika ile ngoma ni mashairi. Mbosso yupo deep sana. Yaani Mbosso sio mtu wa kuandika mashairi mepesi. Yaani Mbosso yupo deep sana yani. Yaani sio mashairi yale kwamba natoka hapa naenda kulala, kulala nitaamka, nikiamka nitaenda kazini nini. Mbosso anaingia ndani. Na kama utakubaliana na maneno yangu basi nenda kasikilize ile ngoma vizuri, afu then utakubaliana na maneno yangu hapa na. Mbosso yupo deep, yupo ndani sana. Mashairi mepesi hayajui. Pengine automatically ipo hivyo. Unajua the way utavyojitune, the way utavyokuwa ndio utakuwa hivyo hivyo. The way utachokifanya au ulichozoea kukifanya utafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi kwangu wote wameua, lakini kuna utofauti kwenye mashairi. Mbosso mashairi yake yapo deep, makali, ameyafunga funga lakini yanaeleweka. Harmonize mashairi yake ni kawaida, japo anajua kuchezea, anakuwa na melody kali, anajua kuichezea beat nini, unajua zile kutengeneza kitu na ukikaeleweka, au vipi? Sasa ni hivi, kiukweli mimi nimesoma comment za waja, soma zile, Watu wengi wanampa shout out Mbosso. Sio mimi, ila walimwengu waja wanampa shout out Mbosso. Lakini mimi pia kwa upande wangu mimi napenda the way Mbosso anavyoandika na anavyoweka mashairi yake kwenye beat, anavyocheza na melody na kutengeneza kitu kikawa bora zaidi. Mashairi yake ni magumu, lakini unao uwezo wa kuyakariri kwa muda mfupi na ukayaimba. Kwa hiyo mimi naamini Mbosso amejitahidi kuendeleza kuonesha ukubwa katika industry ya muziki wa kizazi kipya. Na hii inamaanisha kwamba unapojua unafanya collaboration na Mbosso, basi you have to make sure kwamba umejipanga na umejiandaa vya kutosha. Sio mwanangu tukapiga take one, baba utafezeka. Na mimi nishakaa na baadhi ya wasanii. Wasanii bwana wana principle moja. Hawa yani mimi ndo artist, nataka kumshirikisha fulani au Mbosso. Neno kufunikwa kwao linakuwa ni tatizo. Nitawakumbusha tu marehemu Albert Mangwair wakati inarekodiwa CNN ambayo ndani yake kuna Fid Q. Fid Q alifuta mashairi yake baada tu ya kusikia vesi ya Ngwea. Basi toa location, toa call, someka. Wapi lipo bata, wapi leo kinaeleweka. Na pesa mingi mpaka natamani jiteka, then watu wapo King Tonka Jamaica. Yo G, hivi umeona haya maneno yalivyoungwa? Umeyaona vizuri? Basi toa location, toa call, someka. Wapi ilipo bata, wapi leo kinaeleweka. Alafu muuni anakuambia nina pesa mingi mpaka natamani jiteka. Alafu wauni wapo King Stonka Jamaica. Pidi alichukua ile karatasi kakunja, kaambia P-Funk, mimi nakwambia siku nyingine nikifika studio anzaga kunisikilizisha nyimbo, mimi mtafezeka. Na karatasi kaimeza, sio kutafuna, kameza kabisa. Nyumbani kaenda kujipanga. Wakati huo P-Funk anakwambia huyu mwamba alipiga hii verse, alikuja hana hata idea, nilimwekea biti tu. Ndio tunayaona kwa vizazi vya sasa hivi, mtu kama Mbosso. Sisi hatutochoka kumpa shout out Mbosso kwa sababu tunaona anachokifanya, juhudi, uwezo, kila kitu anacho. Yaani ile package imekamilika, package ipo full. Yo, usiende kizembezembe. Oya, unataka collab, yani unamuita Mbosso kwenye nyimbo yako, usiende jipange bro. Hakikisha una vitu, hakikisha una oho, kauli yako. And by the way, shout out to Harmonize, Konde Boy, au sio bwana? Tisha sana. Umekuja vizuri. Najua baada ya hizi heka za mashabiki, wasanii, mashabiki, wasanii, mashabiki, wasanii, naona kama zimepungua, wasanii wamepata nafasi ya kurelease ngoma zao. Sasa hivi ngoma tunaona zinaenda, mambo mazuri. Na ukifuatilia katika zile ngoma tatu, ngoma ya leo ya Harmonize na Mbosso ndio imepata views wengi, views karibia 600,000. Zile zingine zimepata views 160,000, 120,000 sijui, lakini imepata views 600,000. Yaani inamaanisha kwamba ni moja kati ya ngoma kali na ngoma ambayo inafuatiliwa. Na nafikiri hata Harmonize alilijua hili. Unajua katika nafahamu unaweza ukawa na vitu vingi, lakini kuna kitu chako kimoja ambacho unakitegemea kwamba hiki ndio kitapush hawa wengine wote. Ndio hicho kilichotokea katika ngoma ya Harmonize na Mbosso bwana. Shout out to everybody, shout out to people, Merry Christmas and Happy New Year. Hii ni Metro Media TZ, mimi naitwa TZ Don David, Don Mr. Newspaper. Bye bye. You are watching Metro Media TZ. Usisahau kusubscribe, comment na kulike.